Lakini hizi ndoa unazoziona za kina Bwana Manara na huyo nani, hizi ndoa za show. Umeelewa? Hizi sio ndoa, yani watu hawaoani kwa sababu kuna fadhila fulani ya Mungu anayoitaka. Sasa nyinyi mshaachana, sina tusuni. Yaani kuuliza swali, usiwashaachana kutuambia sisi si ndo mashahidi au si kina si ndo Mungu wao, si ndo baba yake yule mwanamke? Nyinyi mshaamua kuachana, yameisha, si ndio hivyo? Kwa hiyo manake ukiona mpaka wanatoa wanatangaza tumeachana, tumefanyaje, manake ilikuwa ndoa ya show kwamba wanataka waonyeshe watu sisi ni watu wa aina fulani. Hakuna ibada hiyo kwa Mungu, na ndio maana hizi ndoa za kwenye mitandao haziwezi kudumu, kwa sababu mwanamke unapomweka katika mitandao inakuwa shida, unamuuza mkeo. Wewe ushaoa, ya nini kukaa kwenye mitandao tena kumuonyesha mke wangu mzuri, mke wangu hivi, alafu vile viguo wanavyovalishana sasa ni uhuni mtupu, eh? Uhuni, maumbile ya mwanamke anayeona mumewe. Sasa kipindi kile mimi nimeona Manara yule mke wake kamweka mpaka viziwa vinaonekana. Kuna watu wana hela zao huko wanatamani uwe mpaka hela zako ukaiseme Yanga au Simba ndio upate hela. Kuna watu wana madini wajue hela wanapeleka wapi.